Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana mwanadada Zuchu aliweza kupigiwa simu kwenye kipindi cha kina Baba Levo pale Wasafi TV, Wasafi FM. Ni Wasafi FM au sio? Zuchu aliweza kupigiwa simu na kuulizwa bwana kuhusiana na issue nzima kwake pamoja na Mama Dangote kuonekana ni watu ambao hawapatani, kuonekana ni watu ambao wanafanyana visa vya hapa na pale. Mara Mama Dangote anataka Tanasha ndio aolewe na Diamond Platnumz na sio Zuchu. Zuchu akataliwe na familia mpaka ukoo. Zuchu ni hivi na vile, Zuchu sijui amekuaje, Zuchu ni nini nini, unajua zile. Kwa mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, mpaka mimi hizo stori zote nilikuwa nakuletea, lakini cha ajabu ni kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaamini kila ambacho nakuwa nawaambia. Jamani, mimi nafanya kazi kwa kujiamini, sibahatishi mambo. Unaona bwana. So kwa wale ambao wanakuwa wanasema wanadhani kwamba labda ni uongo na nini, ni uongo na nini, no. Kila kitu jamani kipo na kinafanyika, au sio? Ya, ukiambiwa Mama Dangote bwana kama ni follow Zuchu ni iko hivyo. Mama Dangote bwana kafanya nini kwa Tanasha, iko hivyo. Hakuna kitu cha uongo jamani, hakuna kitu cha uongo, au sio? Sasa Zuchu bwana aliweza kupigiwa simu ili sasa aweze kutoa maelezo bwana kwamba imekuwaje yeye pamoja na Mama Dangote imekuwaje pamoja na Mama Dangote mpaka sasa hivi tunaona ni kama vile hawapatani na nini na vitu kama hivyo. Na majibu ya Zuchu yalikuwa ni haya hapa. Alikuwa akizungumza hapa na Baba Levo, majibu yake Zuchu yalikuwa ni haya hapa.
Eti kuna shida yoyote kati yako na Mama Dangote kama watu wanavyozungumza zungumza hapa?
Hakuna, na nimetoka kuzungumza naye muda sio mrefu hapo.
Ah, basi keki ipo.
Hakuna
Anakupenda, unampenda, si ndio hivyo au?
kabisa kabisa kabisa. Nimetoka kuzungumza naye yani kama 30 minutes hapo. Umekata simu yako, mtu wa mwisho nimezungumza naye
Mama Dangote. Mama Dangote anaga matatizo na Zuchu, niwaambieni. Jamani, Zuchu endelea kulala hapo kwenye kitanda cha Diamond Platnumz.
ni
Hivi alichokifanya Zuchu Mbeya umekiona Baba Levo?
Kipi? Kwenye nini?
Kwenye show?
Kwenye gidi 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 ke ke ke. Yule ameamua sasa kufukuza tena wa dancers ni mimi. Yule kwenye gidi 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 gegege. Gaba, gidi, go go go.
Unajua mimi sikuamini kama ni Zuchu.
Gudu gudu.
Ni yeye.
Ni Zuchu.
Wewe unamjua Zuchu.
Yeah.
Kashaamua kwamba sasa hivi ndugu yangu, yani fagia wote ni mimi.
Mimi mwenyewe sikuamini kama ni Zuchu unajua. Kabaki mwenyewe.
Kile nilichokuwa nakiona pale.
Ni Zuchu.
Gudu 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 ge ge ge. Kida kida ge ge ge.
Ah, basi Bigi sio mjinga.
Unafikiri Diamond ni ng'ombe kiivo?
We.
Hata ni
Kumbe yule ni yeye.
Ni yeye.
yeye.
Basi Bigi yuko sawa.
Maana unajua ni bora nimemsanua. Kuna muda niambia Balevo nitafutie yule dancer alipanda na Diamond. Umeingia kwenye matatizo mazito. Umeona kofia ile mwehu wewe? Usione kimodo. Utakuja kuingia kwenye matatizo.
So hivyo ndivyo ambavyo walimpigia simu na majibu yake Zuchu alikuwa ndo kama hayo. Yakaja akasema kwamba wanafiki kweli hawa, kwa sababu kwamba shida kwamba shida hata akiwa nayo aende wapi? Unadhani kufika miaka 30 bila kitu ni rahisi aisee? Wacha akwamilie hapo, ndoa ndiyo hakuna. Kwamba bwana hata kama akiwa na shida sasa ataenda wapi? Amefika miaka 30 bila kuwa na pesa, amekuja kuzipata ukubwani. So huyo hapa anasema wacha akwamilie hapo, wacha ang'ang'anie hapo. Okay. Huyo akaja akasema kwamba kuzungumza ndiyo yasaidia nini? Diamond Platnumz yuko na watoto wake, ni mpaka awangalie hayo ya kulala kwa kitanda cha Diamond Platnumz ni ya kwako. Diamond Platnumz ni mpaka aangalie mwanae na Zuchu amsaidie kusafisha bunduki la Diamond Platnumz. Hizo ni kazi mbili tofauti. Yakaja akasema hawa ni wanafiki sana ise, wanamsifu tu, ila dada yetu tunakuombea upate mtoto inshallah. Kwa sababu kwamba Mama Dangote au ukimsikia na Zuchu umemsikia, tatizo mnalazimisha kitokee kile mnachokipenda ninyi. Yakaja akasema kwamba mbona unapenda wagombane jamani, mna nini jamani? Anasema kwamba ataolewa ndo ufurahie.
Huyu akaja akasema kwamba huo uongo bwana, sasa wanaficha nini? Si aseme tu yeye pamoja na Mama Dangote hawaelewani, kwani shida nini? So huyu hapa anaona kama ni uongo kwamba bwana sio kweli. Mama Dangote pamoja na Zuchu kuna kakitu kapo sawa kati yao. Unaona bwana, kuna kakitu kapo sawa kati yao. Hapa akaja akasema kwamba ila Baba Levo bwana anavo kwamba ana manyanyaso eti endelea kulala kwenye kitanda cha Diamond Platnumz, angekuwa na hela huyo boya. Akaja akasema pia kwamba mahindi setu zenu ni ndogo sana ise. Anasema kwamba hasa huyo chawa. Akaja akasema huyu jamaa matusi hadi redioni, hajui kuwa nchi inamsikiliza yeye, kwamba inamsikiliza yeye. Naomba BASATA ingilie kati jambo hili. Kwa sababu kwamba Baba Levo na Oscar wanafurahishaga sana ise. Kwa sababu kwamba nyinyi na ninyi mnavyojuaga mambo ya watu ni kama mnaishi nao. Na kwamba na bado mtachanganywa hadi mkome. Maisha ya watu ni ya watu tu. Yakaja akasema tunataka ushahidi wa dakika 30. Kwa sababu kwamba ila wewe kuna mtu anaweza sema matatizo kwamba ila wewe kuna mtu anaweza sema matatizo ya ndani. Hebu acheni ujinga jamani. Unaona bwana, so huyu hapa anasema hakuna mtu ambaye anaweza akasema matatizo yake ya ndani. Yaani atasema tu tuko sawa na nini, lakini kumbe kuna moto unawaka, kuna moto unafukuta. Mkojani anakwambia kichwa kina majini hiki kinaisha wakimisha waka moto. Kuna kuni ziko pambe zimewaka kinyama. Maana bwana huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Karibu misuko. Okay, sawa. Yeye akaja akasema kwamba muongo, muongo huyu anatudanganya. Ni kweli hawapatani na Mama Dangote. Ni kweli hawapatani na Mama Dangote.